Mambo yanazidi kunoga hayawi hayawi, na sasa yanaenda kuwa moja kwa moja kupitia Instagram. Kuna taarifa njema kabisa na taarifa mpya ambayo imetufikia kuhusiana na mwanadada Paula. Of course, kama unakumbuka vizuri kipindi kile ambacho Paula pamoja na Rayvanny wameanzisha mahusiano yao, watu wengi walisema kwamba hawa ni watu wa kupita tu na hawatokaa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 ambapo Rayvanny pamoja na Paula wamekaa na ni watu ambao wameshibana kweli kweli, wameenjoy. Na kipindi kile ambacho Paula alipokuwepo Tanzania walikuwa ni watu ambao wapo kila sehemu pamoja. Rayvanny akienda huku basi na Paula anafuata nyuma, kama ilivyokuwa kipindi kile cha Kajala pamoja na Harmonize. Harmonize na Kajala walikuwa ni watu ambao wanaongozana na walipendana kweli kweli, na ndivyo ilivyo kwa Rayvanny pamoja na Paula. Sasa mwanzoni kuna story ambayo ilisemekana kwamba huenda Rayvanny aende kumtambulisha Paula nyumbani kwao na shughuli za ndoa pamoja na arrangement zote ziweze kufanyika, lakini hawakufanikiwa hivyo na wala hawakutuonyesha kama kuna arrangement za ndoa na vitu kama hivyo. Lakini moja kati ya mtu wa karibu kabisa na familia ya Paula alisema Rayvanny yuko mbioni kumchumbia Paula kwa ajili ya kufunga ndoa. Na hii taarifa baadaye ikapotea kabisa baada tu ya Paula kwenda Uturuki kwa ajili ya masomo na vitu kama hivyo, lakini taarifa hiyo huenda sasa hivi imefufuliwa upya kabisa na kuanza kuongelewa upya, na mtu ambaye ameifufua ni mwanadada Paula pamoja na mama yake. Wamesema ndoa ipo na inakaribia hivi karibuni. Basi kila mmoja amefurahi sana kusikia hizi taarifa, na huenda Paula anang'ang'ania sana kufunga ndoa ili akiingia kwenye ndoa basi aweze kudumu na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny sasa hivi kama hajaoa, kama hatomuoa Paula, basi itakuwa ni ngumu sana kutulia, kwa sababu kuna story nyingine ambazo zinasema kwamba sasa hivi Rayvanny yuko na Fayma na vitu kama hivyo. Paula atavumilia yote hayo ili tu aweze kumuingiza Rayvanny katika ndoa, na mara nyingi akishaingia katika ndoa, watu wengi wakiingia katika ndoa mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana kuachana, na ndicho ambacho Paula anahitaji kukifanya, aingie kwenye pingu za maisha na Rayvanny, na hapo Rayvanny atatulia, hatakuwa na Fayma na vitu kama hivyo. Huenda ndio sababu ambayo inamfanya Paula ang'ang'anie sana kuingia kwenye ndoa. Sasa kuna jambo ambalo Paula ameliposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameposti picha ambayo inamuonesha mwanadada mrembo kabisa, na pembeni pale kuna mama wa huyo dada ambaye ni mzee na amembusu mtoto wake kwa machungu na furaha kabisa. Hii picha inamuonesha mama aliyehudhuria kwenye ndoa ya binti yake. Sasa pale juu imeandika maneno yafuatayo. Imesema, mama yako aweze kuishi na kushuhudia harusi yako. Mama yako aweze kuishi miaka mingi kabisa na kushuhudia harusi yako. Hii ina maana gani? Moja kwa moja maana yake kwamba alichomaanisha Paula kwamba anamwombea mama yake aweze kuishi maisha marefu ili baadaye aweze kushuhudia ndoa yake. Sasa hii ndoa ni ya Paula na nani? Paula anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana ndoa, anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana harusi, ijapokuwa umri wake bado ni mdogo, ana miaka 19, lakini huenda anahitaji kufunga ndoa, na hiyo ndoa anahitaji kufunga na Rayvanny. Na sasa hivi kuna story kwamba Rayvanny yuko na Fayma na nini, lakini Paula hayo yote hajali. Amesema yeye anahitaji ndoa na ndoa hiyo iwe na yeye, iwe kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Tunasubiri kwa hamu sana kuona hiyo siku itakuwaje, siku ya ndoa ya Rayvanny pamoja na Paula itakuwaje. Unahisi Rayvanny kweli anaonekana kama ni muoaji au unahisi ni mzinguzi tu? Hapo chini utaniandikia neno lolote. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kama unakumbuka vizuri, kama wiki 3 zilizopita Paula aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, aliandika mwaka 2022 na hakutupa information yoyote kwa nini ameandika mwaka 2022, lakini watu wakahisi kwamba huenda kutakuwa kuna ndoa ya Paula 2022 au huenda Paula atakuwa ni mjamzito na anaweza kujifungua mwaka 2022. Basi mimi nikwambie tu tuweze tukasubiri kusikia maneno mbalimbali ambayo Paula ataweza kutupatia, information mbalimbali ambazo Paula atazidi kutupatia. Hapo chini andika comment yako yoyote kuhusiana na hii taarifa ya Paula kusemekana kwamba anaweza kufunga ndoa hivi karibuni, na anamwombea sana mama yake aweze kuishi maisha marefu na aweze kushuhudia ndoa yake itakuwaje, kwa sababu sasa hivi wanapitia changamoto nyingi sana, na changamoto ambazo Paula anapitia ndizo changamoto ambazo mama yake anapitia. Tunasubiri kuona itakuwaje na itaishia wapi, na kama ni kweli ni Rayvanny basi moja kwa moja tusubiri kwa hamu kabisa kuona huyu mwanaume ambaye atamuoa Paula ni nani. Asante sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunakuletea kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Kaa na sisi, usitoke, muda wote tunakuletea habari. Asante sana na nikutakie siku njema.